Tunaambiwa serikali ya Taliban mjini Afghanistan imekatiza mahusiano na balozi zake zilizoko katika mataifa ya magharibi na kusema kwamba haitatambua hati ya usafiri wala vibali vya kusafiri vitakavyotolewa na balozi hizo. Hatua hiyo ya Taliban ni jaribio la hivi karibuni zaidi ya kudhibiti balozi za Afghanistan zilizoko katika nchi za magharibi tangu kundi hilo liliporejea madarakani mnamo mwaka wa 2021. Viongozi wengi wa serikali ya Taliban wamewawekea vikwazo na hakuna taifa linalowatambua kama watawala halali wa Afghanistan. Lakini katika kipindi cha miaka 3 iliyopita utawala huo uliingia madarakani baada ya vikosi vya magharibi kuondoka Afghanistan na unaweka mabalozi kutoka katika kundi lake katika baadhi ya balozi za mataifa jirani kwenye ukanda huo. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye mitandao ya kijamii, wanakuambia naibu msemaji katika wizara ya mambo ya nje inayoendeshwa na Taliban amesema kuwa kufuatia notice hiyo, huduma kama vile anakuambia hati, kutoa pasipoti, visa pamoja na nyaraka nyingine muhimu katika balozi za nchi yao huko London, Ubelgiji, Berlini, Bonn, Uswizi, Australia, Ufaransa, Italia, Ugiriki, Poland, Norway, Canada pamoja na Czech hazikubaliwi tena na Wizara ya Mambo ya Nje na kwamba wizara hiyo haina jukumu lolote tena juu ya hati hizo na hakuna hatua itakayochukuliwa kuziruhusu. Taarifa hiyo imeendelea kusema kuwa raia wote wa Afghanistan wanaoishi nje ya nchi pamoja na wageni wanaweza kutembelea balozi za nchi hizo zilizoko katika nchi nyingine mbalimbali na zilizoorodheshwa ili kupata huduma za kibalozi. Pakistan, China pamoja na Urusi ni miongoni mwa balozi za Afghanistan zinazofanya kazi na maagizo ya serikali ya Taliban.